Omba viongozi wetu wa dini na wazee wetu waendelee kukemea vijana kwenye familia zetu, ili vijana wajue kwamba kazi ni kipimo cha utu. Mtu ale kwa kazi aliyoifanya, kazi halali, sio kutaka kazi rahisi rahisi, kuvizia watu wamelala na mapanga yako. Hiyo ni tabia ya kishetani, lazima tuipinge kwa nguvu zetu zote. Lakini pia mkuu wa mkoa, na kuomba kwa nafasi yako na kamati yako ya ulinzi na usalama ya mkoa, fanya uchunguzi wa kutosha ili mwajue vinara wa mauaji na ujambazi katika eneo hili na wachukulie hatua za kisheria. Nimeambiwa mmepata bilioni 900. Bilioni ngapi? 900 kutoka kwa serikali ya Rais Samia katika miaka hii mitatu. Kwa kweli nimesisimka, zile hela ni nyingi sana. Ni hela ni nyingi sana. Na nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza mkuu wa mkoa na timu yake pamoja na wabunge kwa kutengeneza ushawishi uliofanya Rais Samia aweze kuleta fedha katika mkoa wetu. Lakini pia niwaombe vyombo vyote vya serikali vinavyohusika na hela ya umma vihakikishe fedha yote inayopatikana inatumika vizuri kwa kuzingatia matumizi halali na kuhakikisha vitu vinavyotengenezwa vinakuwa na ubora unayostahili. Na katika nafasi hii niseme sio tu kusubiri kukamata walioiba, lazima tuzuie kuiba. Tuzuie wezi wa mali ya umma, tuzuie ubadhilifu, tuzuie wala rushwa, na hizi kazi lazima zifanywe na vyombo vyetu. Kwa hiyo kazi ya polisi ni kupiga upelelezi, kujua hapa mtu atakuja kufanya ujambazi sehemu fulani. Ndio maana kuna wakati mnasikia majambazi 7 wameuawa wakiwa wameshafika, wanaanza tu kuvunja, wamekamatwa, wameuawa, wengine mmewahi kusikia, sio? Maana yake polisi walifanya kazi yao ya kufanya upelelezi. Kwa hiyo nasema na vyombo vingine vya serikali ikiwemo TAKUKURU vihakikishe miradi mikubwa ya maendeleo vinaifuatilia toka inaanza, kuhakikisha kwamba hakuna fedha ya umma inaibiwa. Fedha ya umma itumike vizuri. Na la pili, kwa wananchi na viongozi wote, kila mtu ajue anao wajibu kwa taifa, kwa sababu siku moja historia itaandikwa. Siku moja historia itaandikwa. Nimesikia maneno mazuri kuhusu mbunge wenu Ja People, mmesema ni mtu mwema sana. Yupo, lakini watu wanasema ni mwema sana. Sasa nasema kila mtu, mtu wa watu. Sasa kila mtu atengeneze katika maisha yake namna ya kuishi ambayo inafanya siku moja wakati haupo watu watambue mchango wako kwa taifa lako. Usiwe tapeli, usiwe mwizi, usiwe muongo, usiwe mla rushwa. Haya mambo hayajengi nchi yetu. Ningependa sana Watanzania wote tuungane katika mioyo yetu, tuseme kwamba tunayo dhamira ya kuitumikia nchi yetu. Tuwapende ndugu zetu, raia wenzetu wote, tuungane, kila mtu kufanya kazi mahala alipo, tuijenge Tanzania yetu.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.